Ligi Kuu Soka Tanzania Bara baada ya kutopata mafanikio yoyote. Hata msimu uliopita walipata mafanikio, msimu huu hawakupata chochote kitu.
Mm.
Sasa Azam inaendelea na projekti yake ya ujenzi wa timu kama ambavyo afisa habari wa kikosi hicho aliwahi kueleza huko nyuma kuwa wapo kwenye mpango wa miaka 3 ya kuijenga Azam bora itakayotawala soka la Afrika. Afu semaji lao si ndo wamekimbilia wapi kule?
Kwenye miaka 3 huu ni mwaka wa pili.
Mm. Ni mkoa iko Kilimanjaro ile.
Kilimanjaro.
Eh.
Ndo nasema semaji lao si ndo kakimbia.
Eh.
Ina maana semaji akiondoka ndo ameondoka mazima. Hachukui
Akipata hawezi rudi.
Akipata maanake sidhani kama
timu ile kuivumilia kazi ni nikate hichi kipande nikiondoe kabisa, maana yule ndugu yangu.
Mwanga Kilimanjaro. Eh.
Azam FC wapo mwishoni kabisa kumtambulisha Florent Ibenge.
Mm.
Mwenyewe anapenda kujiita Florent Ibenge, ambapo
Eh. Au Flora. Eh.
Alhamis ama Ijumaa uongozi utamtambulisha tayari kuanza maandalizi ya msimu ujao. Florent Ibenge ama Florent Ibenge amewasili nchini kwa muda mrefu kwa sasa na amekuwa na tetesi nyingi, lakini kubwa zaidi zikimhusisha kutua Azam FC. Moja ya vipengele alivyoainisha ni wachezaji bora akiwepo kiungo wa nchi, yani Feisal Feitoto.
Toto.
Je, ujio wa Ibenge kuna taswira mpya Azam? Je, Ibenge anaweza kuleta ushindani ule ambao Azam imekuwa ikihitaji kwa muda mrefu? Azam sasa inaweza kuwa tishio kwenye soka la Tanzania.
Florent Ibenge ni mwalimu ambaye hana kipengele, labda Azam mwenyewe amkwamishe, kwa sababu kote alikopita ameacha legacy. Ukiangalia kwenye uhalisia, Azam FC uwezo wa kumpa Florent Ibenge mahitaji yake muhimu wanayo, yani yeye akidimandi kupata wachezaji anaweza kupewa. Na kwa bahati nzuri sana Florent Ibenge ni mwalimu ambaye sio tu kwenye benchi la ufundi, lakini ana uwezo mpaka wa kukuonyesha wachezaji wazuri wako wapi, na hicho ndicho ambacho kiliwanufaisha sana Al Hilal Omdurman ya nchini Sudan. Yule ana machimbo yake ya kupatia wachezaji, yaani ukiacha tu kwamba ni kocha mzuri, lakini anajua kuspot wachezaji wazuri wako wapi na anawapataje. Na hapa Afrika hakuna mchezaji ambaye Ibenge anaweza akamtaka mchezaji akamkatalia, unless mchezaji awe hayuko kwenye nafasi nzuri ya kujiunga na Ibenge, labda ana mkataba na nini, lakini hakuna kocha wala mchezaji ambaye hatofurahia kufanya kazi na Florent Ibenge. Ni mwalimu ambaye anaujua mpira wa Afrika vizuri sana, anajua tabia za wachezaji wa Kiafrika, na ndio maana kwake imekuwa sio tatizo kufanya kazi kwenye timu tofauti tofauti na akazitengenezea mafanikio ambayo watu wengi amekuwa akiwashangaza. Na mimi kwangu naamini Azam FC kama watampata Florent Ibenge, basi wamtumie Ibenge kutafuta wachezaji wazuri. Nimeona wamemuoffload kwenye kikosi Jibril Sillah, na inawezekana na wengine wakatajwa ambao wataachwa, lakini mchezaji kama Feisal Salum hakuna kocha ambaye atamani kuwa naye kwenye kikosi.
Ndio.
Huo ni ukweli, na ni kwa sababu Ibenge amemuona Feisal kwa miaka mingi akicheza hapa nyumbani, kwa hiyo anamjua, na pengine kwenye project ambayo anataka kuja kuianza na Azam, anajua Feisal akiwemo ndani yake anaweza akaitengeneza kwa urahisi hiyo project yake. Kwangu mimi naamini Ibenge ni kocha wa viwango sahihi, na sijui kocha gani atakayekuwepo kwenye hizi timu hapa Tanzania msimu ujao ambaye atakuwa na CV kali kuliko Ibenge. Yaani sijajua, tusubiri hao Yanga watakayemleta kocha wao atakuwa ni nani, lakini makocha wengi ukiangalia ambao wako sasa hivi Tanzania, hakuna hata kocha mmoja ambaye ana match kwenye qualities za Ibenge wala ambaye ana CV kali kuliko Ibenge. Kwangu mimi Ibenge akija Azam, Azam watakuwa wamepata kweli kocha mzuri, na ikitokea Azam wameshindwa kufanikiwa kwa Ibenge, basi mimi nitawaambia Azam watafute shughuli nyingine ya kufanya, kwa sababu
Yaani ikitokea
Kwamba kocha mwingine yeyote hatawafaa.
hatawafaa. Yaani Ibenge wakishindwa kuishi naye akawapa mafanikio, basi Azam FC watafute kazi nyingine ya kufanya, kwa sababu ukiuhalisia yule ni kocha ambaye ana uwezo wa kuwapa kila kitu.
Sasa anaweza akaja afu wasimpe wachezaji anaowataka.
Changamoto haiwezekani. Sasa Azam unajua ni miongoni mwa timu ambazo zinawaweka vijana. Kuna watu wapo ambao kazi yao huwa ni kwenda kutafuta hawa wachezaji na wao wanarudisha ripoti, watu wanasajili. Lakini mkimpata kocha, manake yule yuko credible kuliko hao watu ambao huwa wanatumwa na viongozi wa Azam. Kocha akiwaambia namtaka mchezaji fulani, mkimpa, namtaka fulani, mkimpa, Ibenge ana uwezo wa kuibadilisha Azam na ikarudi kwenye ushindani. Mimi naamini hiyo inawezekana, isipokuwa Azam wenyewe sasa wanatakiwa nao wawe serious, sio wanang'ang'ana kumtafuta kocha mzuri alafu wao wakawa mambo yao hayaendani na mahitaji.
Kama anaenda kufundisha timu ya Azam basi waendane na viwango vya Ibenge. Otherwise itakuwa ni matumizi mabaya ya rasilimali. Yani mnamleta kocha mkali kama Ibenge alafu mnampa wachezaji ambao hawaendani na ubora wake. Kiuhalisia kocha kuwa bora haitoshi kama timu haina wachezaji bora. Na ndio maana hata ulimsikia wiki iliyopita Fadlu alizungumza, timu yangu haina wachezaji wa mechi kubwa, haina wachezaji wanaoweza kucheza michezo hii kwa sababu ya quality waliokuwa nayo. Kwa hiyo hata Azam FC wanatakiwa wajue, wanatakiwa ku upgrade kikosi chao kwa kuleta wachezaji ambao wanaendana na mahitaji ya mwalimu. Ibenge aweza akakubali sawa, anaenda kucheza kombe la shirikisho alafu akubali kuwa na timu ambayo inaishia kwenye playoff, kwake inaweza ikawa ngumu kumeza sana hiyo. Kwangu mimi naamini ana uwezo wa kuibeba Azam, Azam wana uwezo wa kuendana na Ibenge.
Na kwa kocha kama yule lazima atakuwa aliweka project yake pia, kwa maana ili nije nahitaji hiki, nahitaji hiki, nahitaji hiki.
Lazima.
Sawa. Kuna kitu ambacho nilikuwa nakiona hapa kama pengine Azam wakikifanya mtakiweka sawa, kinaweza kikawa msaada kwao zaidi. Nafikiri pia Azam wanapaswa kumwachia Ibenge muda mfupi kabisa ama muda kipindi maalum cha yeye kuandaa ile timu, kwa sababu timu haijapata chochote kwa takriban misimu toka 2014. Sio timu ya kuigarantii. Hata mafanikio ya kuingia kwenye kombe la shirikisho ni kwa jitihada za Simba na Yanga ambao wameleta nafasi 4 kwenye ligi yetu.
Yeah, exactly.
Lakini isingekuwa hivyo basi Azam hajashiriki kwa kupenda yeye mwenyewe, labda msimu uliopita pengine tunaweza tukasema hivyo.
Alipomaliza nafasi ya pili.
Yes. Lakini hajashiriki kwa kupenda yeye mwenyewe ama kwa kujipambania yeye mwenyewe kwa misimu kadhaa. Hizo ni jitihada za Simba na Yanga na lazima zitambulishwe rasmi. Azam nafikiri wanapaswa kumpa muda pia Ibenge. Sio kwa sababu ni kocha mkubwa, sio kwa sababu ni ana vyeti vingi ama ana CV ndefu.
Ana CV kubwa.
Hapana, nafikiri wanatakiwa wampe muda kabisa wa kujiandaa yeye na kikosi chake at least msimu mmoja.
Atengeneze anachokitaka.
Yeah, hata mimi naliona hilo. Unajua lazima wawe na project ambayo itakuwa ya muda fulani, na lazima wawe na mkakati ambao watautengeneza ili kuweza kufikia malengo yao. Kwenye mpira sio rahisi kusajili wachezaji wengi na kupata mafanikio katika msimu huo huo ambao umefanya usajili, japo inawezekana, lakini sio rahisi. Kwa hiyo kulingana na ushindani ulioko kwenye ligi yetu na mazingira ya ligi yetu, Azam pia wanatakiwa kuwa na uvumilivu na kumpa muda Ibenge, lakini wamsapoti kwa namna ambavyo atakuwepo nchini. Kwa sababu kuna issue ya kusajili wachezaji wazuri, hilo sina shaka nalo. Ibenge ni mwalimu ambaye anaweza akatafuta wachezaji wazuri na wakawa na timu nzuri, lakini ni namna gani ambavyo wanaweza wakapata matokeo kwenye ligi yetu. Kiukweli kwenye ushindani imekuwa ni changamoto. Na pia mimi kuna kitu nakiona ambacho naamini kinaweza ikawa kizuri. Azam wanaweza wakafuata ile script ambayo walikuwa nayo RS Berkane. Berkane walikuwa wanapambana lakini hawapambani na Wydad Casablanca au Raja Casablanca.
Yeah.
Wao walikuwa wanapambana, wanapata nafasi ya kushiriki michuano ya shirikisho. Lakini wakienda kwenye michuano ya shirikisho unaona jinsi ambavyo wanaperform. Kabla ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Morocco ambao wamechukua msimu uliopita, tayari walikuwa wamecheza fainali 4 za kombe la shirikisho, wamechukua fainali 2. Kwa hiyo huu msimu walivyocheza na Simba, na ndio msimu ambao wamechukua ubingwa, ilikuwa ni fainali yao ya 5 ya shirikisho ambao wamekwenda kuchukua kombe. Kwa hiyo kutokana na mazingira ya ligi yetu, ligi yetu imekuwa ina favor sana Simba, ina favor Simba na Yanga, kuanzia hata kwenye maamuzi ya watendaji walioko kwenye bodi ya ligi, marefari.
Ina utawala wa timu mbili zaidi.
Kiukweli imekuwa ni changamoto sana kwa timu nyingine. Azam washai kuwa na timu nzuri pia, washai kufanya usajili mkubwa, lakini walishindwa kuchukua ligi kwa sababu tu ya mazingira jinsi yalivyo. Lakini wao wanaweza wakajichagulia kipande chao cha kupambana ambacho ni kombe la shirikisho, au hata kwa mfano next season wakifanikiwa kupata nafasi ya kushiriki michuano ya Champions League, wanaweza wakafanya vizuri pia. Kikubwa ni kuwa na wachezaji wazuri, lakini kwa sababu tayari issue ya experience kwa benchi la ufundi wanayo, ni namna gani sasa mnakwenda kushiriki kwenye michuano ya shirikisho. Kwenye ligi unaweza ukawa na kikosi bora, sawa, lakini kuna mazingira tu magumu ambayo yapo yakakupa tabu ya wewe kuchukua ubingwa.
Kuna siku hapa Chisano alitolea mfano, ilikuwa ni ulitolea Real Madrid au alitolea, alisema kama Real Madrid inaweza ikaja ikapata tabu pia kuchukua ubingwa wa ligi ya Tanzania kutokana na mazingira tu jinsi yalivyo. Kwa hata hicho kitu mimi nakiona kabisa kwamba Ibenge anaweza asifanye vizuri ligi yetu, lakini kwenye michuano ya shirikisho kama atapata support tu nzuri kwa uongozi wa Azam wanaweza wakafanya vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi naona Azam wanatakiwa pia kufocus zaidi kwenye michuano ya kimataifa kwa sababu kocha wao ana experience na aina ya wachezaji anaweza akaleta wachezaji wote wale ambao wanaweza wakaperform, lakini kwenye ligi wanahitaji muda zaidi wa kocha kuijua ligi, wa namna ambavyo viongozi wataamua sasa kupambana kupata matokeo kwenye ligi.
Sawa.
Ibenge anajua kama Tanzania Yanga na Simba huwa zinadhulumu kwa mabingwa. Yeye analijua hilo.
Yeye mwenyewe sishaye kupigwa matukio.
Na yashakuja sana hapa kwa wala sio mgeni wa Yanga na Simba Ibenge. Isipokuwa tu unajua kuna wakati anawezekana baada ya kupewa msaada na uongozi wa Azam anao uwezo wa kuitengeneza timu ambayo hata Yanga na Simba wafanye fitina gani anaweza bado akachukua ubingwa. Kwa sababu hata Stuart Hall alikuja hapa.
Kwa mimi naamini, mimi bwana kuna saa hizi stories za Yanga na Simba wanafanyaje? Umesema?
Wanapewa favor, wanadhulumu.
Wana favor, wanadhulumu. Mimi nakataa. Mimi naamini hakuna timu ambazo zinaweza kuweka muscles kama Simba na Yanga Tanzania.
Kwa nini?
Na kama wataweza Azam, na kama wataweza kuweka muscles kama Simba.
Vyote vinafanyika.
Kwani hiyo 2010 na ngapi, 14 ambao Azam walichukua ubingwa, wewe Yanga na Simba hawakuweza kudhulumu? Nauliza kwa sababu walikuwepo na Mtibwa kuchukua ubingwa Coastal, si ndio? Hao walikuwepo, hao Yanga na Simba walikuwepo.
Mazingira
Lakini naamini kama subiri, no miaka nyuma, hata huku miaka nyuma ndo Yanga na ubingwa miaka
Sasa hiyo miaka ya nyuma.
kwani kiuhalisia inawezekana yani refa akakosea kwenye mechi ya Yanga na Azam au Simba na Azam, alafu kama maamuzi aliyofanya refa Kayombo, yani refa anaweza akapa Azam advantage kama zile.
30. Na huku alikuwepo.
Refa anaweza, inawezekana.
Azam kashapewa dakika 109 jamani, tusijisaulishe hapa.
Sasa kuna vitu
Ndio maana nasema hakuna timu, yani tukubaliane tukatae, hakuna timu ambayo ina muscles kama Simba na Yanga kwenye hii ligi. Na wakiweza kuwa serious na kuwa na muscles kama Simba na Yanga, watafika kuwalipa. Yaani haiwezekani Tabora acheze mechi 7 afungwe.
mazingira hayawafanyi kwa hivyo.
Subiri, yani mimi natamani tuwe tunatoka.
Tabora hawezi kuwa
Sasa ndo timu zote zingekuwa kama Simba na Yanga, zinasajili vizuri, zina uendeshaji mzuri.
haiwezekani. Sasa
Kwenye maisha hamna ligi ya hivyo,
Inawezekana hawajaamua.
Tanzania haiwezekani.
hamna ligi ya hivyo.
No, subiri, hawajaamua.
Tafuta ligi zote.
No. At least kuna timu 4, 5, 6 ambazo kwenye hiyo ligi zipo the same. Yaani at least Man United sasa hivi haiko vizuri, lakini kuna timu
Tanzania ziko mbili.
Kuna Chelsea, Arsenal.
nyingine zinazunguka pale kwa Liverpool, si unajua Man City hayuko mwenyewe tu, si unanielewa? Hayuko mwenyewe. Yaani mpaka anafika wakati sisi tunakaa tunasubiri tu Tabora atafungwa mechi 7. Ukienda kuangalia hizo timu siku kikaa vizuri kakuta kuna siku nilienda nikaangalia Geita anacheza sijui na nani, kipindi Geita anacheza. Unabaki mwenyewe unajiuliza huyu kweli ndo kuna saa yani wewe Yanga na Simba hata akiwa kiziwi atabeba tu ubingwa.
Yaani ilivyo inawezekana kwenye ligi mko na ushindani, lakini ligi ya Tanzania ilivyodesigniwa iko kwa ajili ya Simba na Yanga. Na ndio maana always double standards zikitokea ni Simba na Yanga.
Mimi naamini hata wao hizo timu nyingine zipo kwa ajili ya Simba na Yanga. Sasa kwa
Sasa
Na ni kwa sababu wewe ndio
kama umesema hivyo.
umeona?
imetengenezwa.
Sasa no, haijatengenezwa.
Umeona hicho kitu?
Unajua mimi naamini yani hatima ya klabu inaamuliwa na klabu yenyewe. Yani hatima ya nation inaamuliwa na nation. Sasa kama nation mwenyewe akifika siku ya mechi anasema mimi nakaa pembeni kwa sababu hii mechi mimi ni
Ina
Mimi ni timu
timu fulani,
interest nayo.
fulani.
hatuwezi kuwa na ushindani. Ndio maana nasema hawako serious. Yani hizo timu nyingine siamini kama Simba na Yanga wanadhulumu kupata ubingwa, kwa sababu kuna misimu ambayo timu hizi zilipata.
Haziko serious. Sasa kwa nini
Tuchukue mfano, subiri, tuchukue mfano tu. Yanga na Simba kuna wakati zinanyang'anya wachezaji kutoka kwenye timu ndogo kwa nguvu. Wanavunja utaratibu. Alafu mamlaka ina smile yani. Sasa timu ndogo unazisaidiaje ili zilete challenge kwenye ligi? Yaani Yanga na Simba ndio timu zinazoongoza kwa kufanya blunder kwenye kufanya sajili.
Unajua hata wenyewe kwa wenyewe wananyang'anyana eh? Yaani wenyewe kwa wenyewe, subiri.
Si
Ndio
Kama iliyotokea
umesema?
maana nasema Morrison huyo.
Prison na wakati Mbisa anakwenda
Sasa wewe
No, tuseme Morrison,
Musa Mbisa anakwenda Tanzania Prison.
ukitoa mifano very rare, very rare utasikia timu ndogo zimefanya hivyo.
tuseme Simba na Yanga. Ehe. No, tuseme mifano Simba na Yanga si wenyewe wananyang'anyana.
Simba na Yanga.
Mfano Morrison, Morrison si alinyang'anywa kwa, alikuwa wa Yanga halali kabisa, si ndio?
Tustiki hapo hapo.
Akanyang'anywa akaenda kwa Simba, si ndio? Kama wenyewe kwa wenyewe wananyang'anyana, unategemea kwa nini timu nyingine wasinyang'anyane?
Sasa umeshasema Yanga na Simba ndo zenye muscles Tanzania kwa sasa.
Sasa hapo labda ndo tu
Sasa kama hao wawili ndio wenye muscles, unafikiri hao wengine wanaweza kunyang'anya mchezaji Simba na Yanga?
Kwa sababu hawajaamua kuwa na muscles.
Sio
I believe that.
Sio
hawajaamua.
Mimi nafikiri kwa mfano tu timu unasema Kiongozi anafika kwenye mechi labda ya Yanga au ya Simba, anasema mimi najiweka pembeni, kiongozi labda wa timu A, si ndio?
hawajaamua.
Unajua hiyo ni hoja nyingine.
Anacheza na Yanga.
Hivi tuchukue mfano tu,
Ni sababu mojawapo ya timu kukosa muscles.
Hiyo ni hoja, kuna hoja
Subiri. Tuchukue mfano tu, Simba sikakimbia mechi tarehe 8 Machi pale. Unafikiri ingefanya vile timu ya daraja ya kati ingeachwa?
Nasemaje? Kwa sababu ile timu ya daraja la kati ina kiongozi ambaye pia ni shabiki wa Simba au wa Yanga.
Hapana, mamlaka zetu
Hapana.
Kwa sababu
zinafurahi bingwa wa Yanga
Kuna
subiri,
na Simba.
ishu ya viongozi.
no bwana, yaani mimi siamini.
Ngoja, kuna hoja mbili ya Irene. Kuna ishu ya viongozi wa hizi timu.
Tutakesha hapa, lakini mimi ninaamini kabisa.
Ngoja
Hebu tumpe nafasi pia na yeye
Sawa.
kuna hoja mbili.
azungumze tumsikie hoja yake.
Kuna ishu ya viongozi wa hizi timu kuwa kwa ajili ya Simba na Yanga. Sawa?
Sasa
Hiyo ni namba moja. Kuna ishu ya watendaji wenye maamuzi kwenye mamlaka zinazoendesha mpira wa Tanzania kuzibeba Simba na Yanga. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Marefari wamekuwa wakifanya makosa mengi ambayo yanazibeba Simba na Yanga. Sawa? Kitu ambacho kwa Azam ni kigumu.
So Azam tu, tuchukue mfano hapo. Yanga msimu huu kawa bingwa. Ziko mechi nyingi nitakupa reference. Kapata matokeo kwa sababu ya msaada wa waamuzi. Yanga jana Koso ni Sheikh Amri Abeid Kaluta. Yanga kafunga goli Jean Baleke offside, mwamuzi amekubali.
Offside.
Kuna mwandishi mmoja aliwahi kufanya kazi Azam, siwezi kumtaja.
Yanga kacheza dhidi ya timu gani hapa KMC, Baka kafunga goli la mkono, refa akaita kati.
Ilikuwa Prisons.
Sasa haya matukio mengi yanajirudia kwa favor Yanga na Simba, kwamba hawa waamuzi walioko, mbona hayo makosa hayatokei kwa advantage timu ndogo?
Unasikia? Kuna story moja niliwahi kusikia, mwandishi mmoja aliwahi kusema, na ipo YouTube nafikiri, mnaweza mkaenda mkaitizama.
Azam.
Ndio ambacho mimi niliamini kwamba hata hizi timu nyingine haziko serious na ligi pengine. Alikuwa anafanya kazi Azam, sasa tunihitaji. Kuna siku moja matokeo ya Simba na Yanga wanacheza huku Dar es Salaam. Alifukuzwa kwa sababu ya ile mechi. Na alisema kwenye interview. Na ni mwandishi mkubwa sana.
Namfahamu.
Ushaisikia.
So alikuwa Uganda?
Yaani walikuwa Uganda. Na alisafirishwa na basi kutoka Uganda mpaka Tanzania kwa mujibu wake kwenye ile interview. Can you imagine kwamba kwa sababu tu bosi amekasirika kwamba kwa nini hiyo timu ipate ushindi? Na yeye sijui ilikuwaje, sijui alipata, na yeye ndo alikuwa na network kwa mujibu wake kwa wakati huo. So you can see kwamba hizi timu kuna muda bwana.
Wewe unaamini Azam iko Simba na Yanga?
Mimi tu nitaamini hivyo.
Azam.
Kama kuna kiongozi yote yuko Azam na anaishabikia Simba na Yanga hata kimoyomoyo, haiko serious.
Kiutendaji unaona Azam inafanya kama kwa mfano,
Ndio nasema kama kuna kiongozi, yani mimi hapa nasemea sasa kama kuna kiongozi.
usiseme kama, turudi kwenye uhalisia kwa wewe unavyoiona Azam. Kwa mfano msimu uliopita, sawa, msimu uliopita mlezi wa Pamba Saidi Mtanda alijitoa kwenye timu kwa sababu timu yake, yeye ni shabiki wa Yanga na Pamba ilikuwa inajiandaa kucheza na Yanga, akajitoa.
Kwa sababu haipo serious.
Sawa? Unakiona hicho kitu Azam kinaweza ikatokea kama hivyo kwamba kuna kiongozi yeye ni shabiki wa Simba na Azam inakwenda kucheza na Simba, anaweza akajitoa kwenye maandalizi.
Ndio maana nasema hivi, kama kuna kiongozi yoyote yule ambaye hata kimoyomoyo pale Azam na wanajuana uzuri, anashabikia Simba ama Yanga hata kimoyomoyo, na uzuri sisi tunajuana bwana, kwamba mimi na Lugendo tunajuana, mimi na yeye labda England tunashabikia timu gani? Sasa kama kuna timu kiongozi yoyote pale, si unaelewa, anashabikia Simba na Yanga hata kimoyomoyo, angepaswa kupishwa alete kiongozi ambaye atakuwa pale kwa maslahi ya Azam Football Club. I'm over. Na nahisi labda nyinyi mtaendelea kubaki na msimamo wenu kwa sababu kubishana kwa hoja ni kuzuri na tunaweza kufanya hivyo.
Kwa sababu dakika moja imebakia kabla sijazisha draw ya saa 2 kamili.
Dakika 57.